Our desire was that we may be able to now arrive at a place where we'll be able to be talking about the church at the door.
Tamanio letu ni kwamba tufike mahala ambapo tutakuwa tunanena kuhusiana kanisa lililoko langoni.
So in other words, what we are doing now
Kwa hivyo kwa maneno mengine, kile ambacho tunakifanya sasa
is to be able to derive an equation
ni kuweka ama kutunga swali ili kwamba sasa
so that now, yani kutafuta njia that will now enable us to now agree
kutafuta njia ambayo sasa itatuwezesha kwamba sasa tukubali
that there is a church that will knock at that door.
ya kwamba kunalo kanisa litakalogonga mlangoni.
Na tulisoma three scriptures, and in those three scriptures we agreed,
Na tulisoma maandiko matatu, na katika hayo maandiko matatu tulikubaliana
of course through the counsel of the scriptures,
ya kwamba kupitia hayo maandiko ya
that now more than ever before,
kwamba sasa zaidi sana hata kabla ya hapo mwanzo,
the Lord is looking at our personal walk with Him.
ya kwamba Bwana anataka sasa mtembeo wetu na yeye.
So the question you need to be asking yourself now
Sasa swali ambalo unapaswa kuwa unajiuliza
is rather whether you are properly born again
ni kwamba iwapo kweli umeokoka ama kwamba umeokoka ya kumaanisha.
or you are seriously born again. So I just want to beef up that introduction of last Sunday.
Kwa hivyo nataka tu nisisitize huo utangulizi wa Jumapili uliopita.
Why?
Kwa nini?
Because the word of God must be honored.
Kwa sababu neno la Bwana lazima liheshimiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God must be honored.
Neno la Bwana lazima liheshimiwe.
And so this is what I want to do.
Na kwa hivyo hiki ndicho nataka kufanya.
I want to talk about crystallize why walking with God is now important.
Nataka kuweka wazi ya kwamba ni kwa nini sasa kutembea na Bwana ni muhimu,
So that now when we'll be talking about the church at the door,
ili kwamba sasa tutakapokuwa tukinena kuhusiana kanisa lililoko langoni,
we will be able to agree as a church, as a family of Christ.
tutaweza kukubaliana kama kanisa, kama familia ya Kristo.
And today I'm happy nimeona Joseph umepotea sana. Joseph is the healed of the Lord.
Na leo hii nina furaha sana nimemuona Yusufu. Yusufu ni mponywa wa Bwana.
Alikuwa deaf and dumb for 49 years.
Alikuwa kibubu na kisiwi kwa miaka 49.
Simama tu tupungie mikono mpaka anasikia ukimwambia simame.
Simama tu
Look at this. Very powerful.
angalia hiyo ya nguvu sana.
Let us clap to the Lord, somebody.
Wacha tumpigie Bwana makofi mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, that is what we are going to look at.
Kwa hivyo hicho ndicho ambacho naenda kukiangalia.
So, even as we continue to fellowship,
Kwa hivyo tunapoendelea kushiriki,
I want to look at the Old Testament,
ninataka niangalie Agano la Kale.
why the Lord has always,
Kwa nini kila mara Bwana, haleluya,
hallelujah, emphasized walking with God.
amesisitiza kutembea na Bwana?
And I want to begin with 2 Thessalonians 1, 7 and 9.
Na nataka nianze na Wathesalonike wa kwanza
And then I read 1 Kings 2, 4. Then we'll worship the Lord a little bit.
na kisha nisome Wafalme wa pili 2:4 kidogo tu.
It is a song I wanted us to worship. Kidogo tu. Hallelujah.
Haleluya.
So those who are posting the scriptures,
Kwa hivyo wale ambao wanaweka maandiko,
you can post the scriptures now,
unaweza weka maandiko kwenye runinga sasa,
beginning with 2 Thessalonians
ukianza na Wathesalonike wa pili
chapter number 1,
mlango ni wa kwanza
verses number 7 and 9.
mstari wa 7 na 9.
Once you are there,
Wakati umefika hapo, utusababisha tu tujue,
you will just let us know so that we may now feed on the word of God.
ili kwamba sasa tukule toka kwa neno la Bwana.
By the way, I'm already there.
Hata hivyo niko hapo tayari.
So let's read.
Kwa hivyo wacha tusome.
Today, I'm reading in New Living Translation version.
Leo ninasoma katika tafsiri ya New Living.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Thessalonians
Wathesalonike wa pili mlango ni wa kwanza
chapter number 1, verses number 7 and 9.
mstari ni wa 7 na 9.
Hallelujah.
Haleluya.
7 and 9.
7 na 9.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes. So let me read it in this scripture. The Bible says,
Wacha nisome. Biblia inasema,
and give relief to you who are troubled and to us as well.
na kuwapa ninyi mnaoteseka raha pamoja na sisi,
This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven in blazing fire with his powerful angels.
wakati Bwana Yesu atakapodhihirishwa kutoka mbinguni katika mwali wa moto pamoja na malaika wake mwenye nguvu.
He will punish those who do not know God
Atawaadhibu wale wasiomjua Mungu
and do not obey the gospel of our Lord Jesus.
na ambao hawakuitii injili ya Bwana wetu Yesu.
Verses number 9.
Mstari wa 9,
They will be punished with everlasting destruction
wataadhibiwa kwa uangamivu wa milele
and shut out from the presence of the Lord
na kutengwa na uso wa Bwana
and from the glory of his might.
na kutoka kwa utukufu wa uweza wake.
So blessed people, you know that the presence of the Lord is everything.
Kwa hivyo watu wabarikiwa, unajua kwamba uwepo wa Bwana ni kila kitu,
And the glory of the Lord is What sustains life.
Na utukufu wa Bwana ndio unaolinda ama kudumisha maisha.
Actually, without the presence of the Lord, there is no life.
Hata hivyo, pasipo na uwepo wa Bwana hakuna uzima.
Nobody can live outside the presence of God.
Hakuna mtu aweza kuishi nje ya uwepo wa Bwana.
Because essentially, only in Christ Jesus,
Maana kimakusudi ni katika tu damu ya Yesu,
then yani ndani, inside Christ Jesus, is when we can survive,
ndani ya Kristo Yesu, hapo ndipo tunaweza dumu, hapo ndipo tunaweza mpenda Bwana, hapo ndipo tunaishi, hapo ndipo tunafanya kazi.
is when we can love the Lord. That is where we exist. That is where we operate. So you see that at the coming of the Lord Jesus,
Kwa hivyo unaona ya kwamba katika kuja kwa Bwana wetu Yesu, anakuja kuzawadi
he is coming to reward those who have faithfully walked with him.
wale ambao wametembea naye kwa uaminifu.
And on the other hand, he is also coming back to punish the people.
Na katika upande mwingine anakuja tena kuwahukumu watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who have not walked with him.
Wale ambao hawatatembea na yeye.
If you are able to write, you can be able to say the following.
Kama ungeweza kuandika, basi unaweza andika yafuatayo,
That the people that are going to be punished by Jehovah,
ya kwamba watu ambao wanaenda kuadhibiwa na Yehova
they are called the disobedient.
wanaitwa waasi.
Number two, they are called the sons of disobedience.
Ya pili, wanaitwa wana wa uasi, wanaitwa waovu.
They are called the wicked. They are the people who do not know God.
Hao ndio watu ambao hawamjui Mungu.
They are the people who confess Jesus with their lips, but in their actions they deny him.
Ni watu ambao wanamkiri Yesu kwa vinywa tu, lakini katika matendo yao wanamkataa.
He says, those are the people, when he comes, he is going to shut them from his presence.
Anasema hao ndio watu wakati anakuja anaenda kuwatenga na uwepo wake, kumaanisha watu wa dhamani ya kwamba hawatakuwa na uzima,
Meaning, blessed people, they are not going to have life. And that is equals, that means they are going to eternal death,
na hiyo inamaanisha wanaenda katika uangamivu ama kifo cha milele, ambapo hakuna uzima, hakuna kuishi.
where there is no life, there is no existence. Why?
Kwa nini?
Because in the presence of God,
Kwa maana katika uweponi mwa Bwana
that is where we have life.
hapo ndipo tulipo na uzima.
You see, there is everlasting life
Unaona, kuna uzima wa milele na kuna kifo cha milele.
and there is everlasting death. So in other words, when he comes, he comes to do two things.
Kwa hivyo, kwa maneno mengine, wakati anakuja, anakuja kufanya mambo mawili:
To punish the sons of disobedience,
kuadhibu watoto wa uasi,
the people that did not honor God with their lives.
watu ambao hawakumheshimu Mungu kwa maneno mengine.
And on the other hand, he is coming to honor, to bless, to love.
Na kwa upande mwingine anakuja kuheshimu, kuwabariki, kupenda.
Hallelujah.
Haleluya!
The men and women who have walked with him.
Wazee na wamama ambao wametembea naye.
First Kings chapter 2, that you may be able now to go to the Old Testament and be able to realize that this aspect of walking with him, walking with God, it began in the Old Testament.
Wafalme wa Pili mlango wa kwanza, ili kwamba ukaweze kuona ya kwamba ile kutembea na Bwana ama hii kumpenda Bwana ilianza katika Agano la Kale.
I'm looking at First Kings chapter 2 verses 4.
Ninatafuta Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 4.
Blessed people, First Kings chapter 2 verses 4.
Watu wabarikiwa. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 4.
That is what we are looking at.
Hicho ndicho tunatafuta sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what we are looking at, blessed people.
Hicho ndicho tunaangalia, watu wabarikiwa.
You see, the book of First Kings is very important.
Maana wiki kitabu cha Wafalme wa Kwanza ni muhimu sana.
We are going to read it.
Tunaenda kuisoma.
But let me say the following.
Lakini wacha niseme yafuatayo.
When Solomon is anointed as the king,
Wakati Suleimani anapakwa mafuta kama mfalme, haleluya,
hallelujah, he begins to now demolish every person that was in opposition towards his kingdom.
anaanza kuharibu ama kuvunja ama kuua kila mtu aliyekuwa katika upinzani wa ufalme wake.
But the most important thing is that during the reign of King Solomon,
Lakini jambo muhimu kabisa ni kwamba katika utawala wake mfalme Suleimani
we find him building the throne.
tunamuona akijenga hekalu.
He is building the temple, the temple of Yahweh.
Anajenga hekalu, hekalu la Yahweh.
And number two, he establishes a strong army,
Na ya pili, anaimarisha jeshi la nguvu, jeshi limara kabisa ambaye litamsaidia kupigana na kushinda maadui zake.
a very powerful army that would help him fight and conquer his enemies. He becomes the richest and the wisest kings in the history of Israel.
Anafanyika tajiri.
Mfalme tajiri na mfalme mwenye hekima zaidi katika kizazi chote cha Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
And so up to that moment,
Na kwa hivyo kufika mahali pale, Mungu ako pamoja naye, maana Bwana alijitokeza kwake.
God is with him. Because the Lord appeared to him. And the Lord asked him, you can place your request
Naye Bwana akamuuliza, unaweza weka hitaji lako mbele za Bwana?
before the Lord. What an amazing opportunity.
Basi hiyo ni tunuku ya kupendeza namna gani kama Bwana angejitokeza kwako na kuambia sasa unaweza leta hitaji lako
If the Lord appeared to you and say, you can now place your request, that your request may be granted.
ya kwamba hitaji lako lipate kupeanwa.
So he placed his request
Kwa hivyo akaweka hitaji lake la maombi mbele za Bwana, na wakati aliweka ombi lake mbele za Jehova, Biblia inasema wakati anaweka hilo ombi lake, inasema nipe hekima na ufahamu.
before the Lord. And as he placed his request before Jehovah, the Bible says, as he places his request, he said, give me wisdom and knowledge. And we know very well that only knowledge and wisdom comes from God.
Na unajua vyema ya kwamba ni hekima tu na ufahamu unatoka tu kwa Bwana.
So in other words, he had requested that he may walk with God.
Kwa hivyo kwa maneno mengine, alikuwa ameomba kwamba apate kutembea na Mungu, naye Bwana alikuwa pamoja naye.
And the Lord was with him. However, along the way,
Hata hivyo, kule kule njiani kuna mambo ambayo yalikuja katika maisha yake, naye Bwana akamuacha, Bwana akamkataa.
there are things that came into his life. Then the Lord left him. The Lord rejected him. And you can see very well
Na unaweza ona vyema kabisa
that up to the moment when he was asking for wisdom and knowledge, the Lord was walking with him.
ya kwamba hadi kiwango ambapo alikuwa anaomba hekima na ufahamu, Bwana alikuwa anatembea pamoja naye.
You see, he has built a strong army.
Unaona, amejenga jeshi lenye nguvu,
He has established the temple of Yahweh.
ameimarisha na kujenga hekalu la Yahweh.
The Lord is now living with them.
Sasa Bwana anaishi pamoja na wao.
The Lord is now walking among his people.
Bwana sasa anatembea miongoni mwa watu wake.
The nation and the land is experiencing a time of revival,
Mataifa ya ulimwengu sasa yalikuwa na kushuhudia ile wakati wa uvuvio, wakati wa mtembeleo.
a time of visitation. Hallelujah.
Haleluya.
But then he makes a mistake.
Lakini sasa anafanya kosa na anaoa wake wengi,
And he marries many wives. And he institutes idol worship.
na kisha anaanzisha ama kukubalia ibada ya sanamu,
And they part ways with the Lord.
na basi wanatengana na Bwana.
Be very careful.
Makinika sana.
Hallelujah.
Haleluya.
The walk with God can be destroyed.
Mtembeo pamoja na Bwana waweza kuharibiwa.
It is not guaranteed.
Siyo ya lazima,
It is not a one-off agenda.
siyo ajenda moja.
Hallelujah.
Haleluya.
There is work that you have to do on a daily basis.
Kuna kazi ambayo lazima uifanye katika kila siku.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why now we can read this scripture now.
Na hiyo ndio sababu sasa tunaweza soma ili andiko sasa.
The Bible says, you can read verses 3.
Biblia inasema tunaweza soma mstari wa 3.
And observe what the Lord your God requires.
Shika lile Bwana Mungu wako analokuagiza, enenda katika njia zake,
Walk in obedience to him, and keep his decrees and commands,
ushike maagizo na amri zake, sheria zake na kanuni zake, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Mose,
his laws and regulations, as written in the law of Moses. Do this so that you may prosper in all you do
ili upate kustawi katika yote ufanyayo na popote uendako.
and wherever you go. Verses number 4.
Mstari wa 4,
And that the Lord may keep his promise to me,
ili kwamba Bwana aweze kunitimizia ahadi yake,
if your descendants watch how they live,
kama wazao wako wakiangalia sana walivyoishi,
and if they walk faithfully before me with all their heart
na kama wakienenda kwa uaminifu mbele zangu kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote,
and soul, you will never fail to have a successor on the throne of Israel.
kamwe hutakosa kuwa na mtu kwenye kiti cha ufalme cha Israeli.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we clap to Jesus?
Tunaweza mpigia Bwana makofi.
Just clap to the Lord.
Mpigie Bwana makofi.
These are the final instructions of David.
Haya ndiyo maagizo ya kilele ya Daudi.
They were the final instructions.
Yalikuwa ndiyo maagizo ya kilele, maagizo ya mwisho kabla yake afe.
Maagizo ya mwisho. Before David dies. Because David had walked before the Lord.
Maana Daudi alikuwa ametembea mbele za Bwana.
The Bible says David was a man after God's own heart.
Biblia inasema Daudi Mtu katika moyo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord loved him.
Bwana alimpenda sana.
The Lord had given him success.
Bwana alikuwa amempa ushindi.
He had messed here and there,
Alikuwa amemsaidia hapa na pale.
but he had repented,
Alikuwa amekosea hapa na pale, lakini alikuwa ametubu.
and the Lord had restored him.
Na Bwana alikuwa amemrejesha.
So he is talking from the point of knowledge.
Kwa hivyo ananena kutokana na maarifa na ujuzi alionao.
He is not making guesswork.
Hafanyi tu maagizo.
Sio maagizo.
Hafanyi tu kubahatisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, umesema tu guesswork, maagizo. Yani ni direct translation. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is not making a guesswork here.
Yeye hafanyi kubahatisha hapa.
He is very serious.
Anamaanisha sana.
The Lord has been with him
Bwana amekuwa pamoja naye
when he killed Goliath.
wakati alimuua Goliathi.
When Goliath was chasing the children of the Lord.
Wakati Goliathi alikuwa akiwafukuza watoto wa Bwana.
And David has come from the wilderness there.
Naye Daudi amekuja, ametoka tu jangwani.
And he's facing Goliath.
Na anakumbana na Goliathi.
And Goliath is asking, anamujia, he's telling Goliath,
Anamwambia Goliathi ya kwamba unanijia na hii silaha zote, lakini kwangu mimi nakuja kwako
ya kwamba you are coming to me with all these weapons. But for me, I'm coming to you in the name of the God of Israel, mwenye umetukana.
kwa jina la Mungu wa Israeli.
So God has been with him.
Kwa hivyo Mungu amekuwa pamoja naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Bwana makofi.
The Lord has been with him when he killed a bear.
Bwana amekuwa pamoja naye wakati hata ameua yule tubu.
Even when Saul wanted to kill him, it is Jehovah who was with him.
Hata wakati Sauli alitaka kumuua, Yehova ndiye aliyekuwa pamoja naye.
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
The Lord has been with him.
Bwana amekuwa pamoja naye.
Amemsaidia.
Amemsaidia.
The Lord has walked with him.
Bwana ametembea pamoja naye.
And so, at the hour of his departure,
Na kwa hivyo, kwa lisala yeye kuondoka,
he is talking from a point of information
ananena kutokana na ule ujuzi alionao
that there are benefits of walking with God.
ya kwamba kuna zile faida za kutembea na Bwana.
Wapendwa wa Kayole, salvation is so good.
Wapendwa wa Kayole, wokovu ni mzuri.
It's so good.
Ni mzuri sana.
He's talking from a point of information.
Ananena kutokana na ule ujuzi alionao, ujuzi alioupata.
Yeye habahatishi, sio ujuzi.
Yeye habahatishi.
Yani ile yani si, inaitwaje point of information inaitwaje? POI. Point of information to POI.
Kutokana na ufahamu alioupata.
Yes, ufahamu alioupata.
Ufahamu alioupata ya
Ya kwamba it is good to walk with God.
kwamba ni vyema kutembea na Bwana.
So now he is not talking things, he is not making guesswork.
Kwa hivyo sasa hasemi tu vitu, hafanyi tu kubahatisha.
He is so sure.
Ako na uhakika kabisa.
So he is not making guesswork.
Kwa hivyo hafanyi kubahatisha.
And so he says,
Kwa hivyo anasema,
because he has walked with God,
maana ametembea na Bwana,
he has seen that it is beneficial.
ameona kwamba ni ya faida, ameona kwamba ni kitu kizuri wakati Bwana ako upande wako.
He has seen that it's a good thing. When the Lord is on your side.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
He knows and he knows.
Anajua na anajua.
So now he's about to die.
Kwa hivyo sasa karibu anakufa.
And he's now speaking to Solomon, now his son.
Na sasa ananena na Suleimani mtoto wake.
And he's telling him that it's very simple.
Na anamwambia ya kwamba hey, ni rahisi sana.
Walk with the Lord.
Tembea na Bwana.
Number one, faithfully.
Ya kwanza kabisa kwa uaminifu.
Number two, in obedience.
Ya pili kwa kutii.
Number three, observe all his laws.
Ya tatu, zingatia amri zake zote.
The things that are written in the Bible.
Mambo ambayo yameandikwa katika Biblia.
Number four, worship before the Lord.
Ya nne,
Walk before him
tembea mbele za Bwana na moyo wako wote na roho yako yote.
with all your heart and with all your soul. In other words, what he's saying
Kwa maneno mengine, kila anachosema
is that your entire heart and mind and soul and body must love the Lord.
ya kwamba akili zako zote na nafsi yako na roho yako lazima impende Bwana.
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
And you see, he's saying that if you do this,
Na unaona anasema ya kwamba iwapo utafanya hii,
you will never fail to have a successor on the throne of Israel.
basi hautawahi kosa kuwa na mrithi katika kiti cha ufalme cha Israeli.
But then look, We talked here when we were looking at the millennial reign of Christ.
Sasa angalia, tulinena hapa wakati tulipokuwa tunaangalia utawala wa milenia wa Kristo, utawala wa milenia wa Kristo, ya kwamba kumbe Daudi alikuwa ananena kuhusu
The millennial reign of Christ. That kumbe, David was talking about the Lord raising a heir
Bwana akimuinua mtawala mrithi, kwa hivyo kutoka katika kizazi chake kuketi katika kiti cha enzi cha Daudi.
from his lineage, to sit on the throne of David. That is why he is called Jesus, the son of David,
Hiyo ndio sababu anaitwa Yesu mwana wa Daudi, shina la Daudi.
the root of David. When there is a controversy up there,
Wakati kuna mchanganyiko pale nje, huko juu kuna tashwishi huko juu ya kwamba ni nani awezaye kufungua ile mihuri.
uko juu, yani kuna tashwishi on who is able to open the scroll. And John is weeping.
Na basi Yohana analia.
Then one of the elders,
Mmoja wa wale wazee 24 anakuja anajitokeza na anasema ya kwamba msilie, kuna mmoja
he comes forth and he says, do not weep. There is one that has been found able,
ambaye amepatikana anastahili, ambaye ana uwezo kufungua ile gombo.
capable to open the scroll. His name is Jesus, from the root of David.
Jina lake ni Yesu, kutoka katika shina la Daudi.
Now listen.
Sasa sikiliza, unaona kila alichokuwa anasema ni kwamba Suleimani anakuja katika uongozi kwa wakati ambapo,
You see, what he was saying is that Solomon is coming into leadership at a time when the promise of the Messiah
wakati ahadi za Masihi tayari zimepeanwa.
has already been given. The promise of the Messiah that will come and sit on the throne
Ahadi ya Masihi ambayo kwamba atakuja na keti katika kiti cha enzi tayari imepeanwa.
has already been given. You see, hallelujah, the promise of the Messiah has already been given.
Unaona, haleluya, ahadi ya Masihi tayari imepeanwa, na kwa hivyo anakuja
And so he's coming into the exact order and the pattern and the purposes of Jehovah.
katika amri haswa na lile kusudio la Jehova.
And so what happens is this, that the Lord has already given his order, his agendas, and his purposes.
Na kwa hivyo kinachofanyika ni hiki, ya kwamba tayari Bwana ashapeana amri yake, ameshapeana ajenda yake na kusudio lake.
He has already designed a roadmap.
Tayari ameweza weka ule mtindo ama mpangilio.
He sees the end from the beginning.
Anaona mwisho hapa mwanzoni.
And so the requirement of Solomon
Na kwa hivyo hitaji la Suleimani lilikuwa rahisi, ili
was simple: to conform. To conform to the requirements of the Lord,
kujitiisha katika mahitaji ya Bwana.
so that as he walks with God
Kwa hivyo kwamba wakati anatembea na Bwana katika kutii, katika kujitiisha vikamilifu, basi mwisho wake ni kwamba huo mtembeo
in obedience, in total submission, the end result is that that walk would deliver the Messiah.
utamuokoa, utamleta Masihi.
Aye.
Hey!
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody vigelegele to Jesus.
Mtu vigelegele kwa Yesu.
That walk that walk would faithfully, eventually
Huo mtembeo kwa uaminifu hatimaye utamuleta Masihi.
deliver the Messiah.
Sasa sikiliza.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Now listen.
Sasa sikiliza.
The same is to you today.
Basi ni sawasawa na kwako leo.
Listen.
Sikiliza.
That walk of salvation, the way you are walking, the Lord has already given a promise
Huo mtembeo wa wokovu, namna vile unatembea, Bwana tayari amepeana ahadi ya kwamba Masihi atakuja na kwamba atawazawadi waaminifu.
that the Messiah will come and he will reward the faithful. He will reward the faithful.
Atawazawadi waaminifu.
He will come.
Atakuja.
He has already done it before.
Tayari ameifanya hapo mwanzoni.
He took Paul and he has rewarded Paul already.
Alimchukua Paulo na amemtunuku Paulo tayari.
He will still reward him.
Utaona akizawadi.
He has people. He saved a thief.
Alimuokoa mwizi.
So even you,
Hata wewe pia, kutoka kwa maandiko haya anakuambia ya kwamba sasa makinika.
from these scriptures, he's telling you that now be careful. Be very serious.
Sasa kuwa wa kumaanisha.
This walk, the way you are walking with God, this one has an end.
Huu mtembeo, namna vile unatembea na Bwana, huu sasa una mwisho.
The end has already been defined.
Na mwisho tayari umeelezewa.
And the end is that this salvation that you behold
Na mwisho ni kwamba uokovu ambao umeubeba
will deliver you to the kingdom of God.
utakuokoa ukuingiza katika ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, blessed people.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Let us read another scripture now.
Wacha tusome andiko lingine sasa.
Let us read another scripture.
Wacha tusome andiko lingine.
Deuteronomy 2:7.
Kumbukumbu la Torati 2:7.
Deuteronomy 2:7.
Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 7.
Nisaidie. Nisaidie Deuteronomy 2:7.
Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari.
Deuteronomy 2:7. Deuteronomy 2:7. Deuteronomy chapter 2 verse 7. Deuteronomy 2:7.
Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 7.
2 mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Let us read it, please.
Wacha tuisome tafadhali.
It says, hallelujah.
Anasema, haleluya.
For the Lord your God
Bwana Mungu wenu amewabariki, haleluya, kwa kazi yote ya mikono yenu.
has blessed you, hallelujah, in everything you have done. He has watched your every step through this great wilderness,
Amewalinda katika safari yenu katikati ya jangwa hili kubwa
through this great 40 years.
kwa miaka hii 40.
The Lord your God has been with you,
Bwana Mungu wenu amekuwa pamoja nanyi na hamukupungukiwa na kitu chochote.
and you have lacked nothing. Hallelujah.
Haleluya.
The song I wanted us to sing, you'll prepare.
Kwa hivyo nilitaka tuone,
There's a song we sang here. Nitawaambia tu mtaimba at the opportune time. Si ndio?
kuna wimbo nitawaambia tutaimba kwa wakati wake,
He says, heri nikose vyote Baba. So, sawa, muipate tu. Ngoja kwanza, mtaishika. Because we are going to sing it. But listen.
maana tunaenda kuimba.
Listen.
Sikiliza.
Hallelujah.
Haleluya.
The purpose of this book of Deuteronomy
Kusudio la hii kitabu cha Kumbukumbu la Torati ilikuwa ni rahisi.
was very simple. Elder Francis, wacha nikupatie kiti. Songa tu hivi. Nisongeshe our widows huko. Our widows, kujeni hivi ndio elder akae karibu na overseer na Pastor Bernard hapo. Songeni hivi. Elder Francis, pitia tu hapa. Thank you. Songa hivi mami. Songa hivi. Yeah, asante sana. Elder karibia kaa tu pale pale. Hapo hapo. Thank you. Karibu sana. Thank you so much. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
He's actually the oldest elder is in this altar. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen.
Sikiliza.
Moses, the servant of God,
Mose mtumishi wa Mungu
he has written the book of Deuteronomy.
ameandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
And that Moses is now back. Amerudi.
na huyo Mose sasa amerudi.
Next Sunday, I'm trusting the Lord so that you may be able to begin discipleship sessions for the new believers class.
Jumapili inayokuja na mtumainia Bwana kwamba tuanze kuanza yale mafunzo ya wale waaminio, wale wameokoka juzi.
Hallelujah.
Haleluya.
And for some times, we want to do discipleship for the new believers.
Na kwa wakati fulani tulikuwa tukifanya ukufunzi, tunataka kufanya ukufunzi kwa ajili ya waliookoka juzi.
Tunataka Bwana. Zingatia ngeli. Zingatia tu ngeli. Ngeli ama whatever past tense inaitwaje? Moses, the servant of God,
Musa ambaye ni mtumishi wa Bwana ameandika kitabu cha Kumbukumbu,
he has written the book of Deuteronomy. And he's coming out very clean.
na sasa anajitokeza wazi kabisa,
And there are things that are coming out here.
na kuna mambo ambayo yanajitokeza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's telling them that, listen, you people.
Anawaambia ya kwamba sikilizeni enyi watu.
He's talking to the Israelites.
Ananena na wana wa Israeli.
The Lord has been with us.
Bwana amekuwa pamoja nasi.
I was looking at this month of November,
Nilikuwa naangalia huu mwezi wa Novemba
and I was looking at January,
na nilikuwa naangalia Januari, na nikatambua kitu kimoja, ya kwamba wacha tumaanishe.
and I realized one thing, that let us be serious. The truth of the matter is,
Ukweli wa mambo ni kwamba
the blessings of the mega prophets of the Lord have sustained us.
baraka za manabii wakuu sana wa Bwana zimetulinda, zimetuhifadhi.
Me, I don't know about you. They have kept us alive. If you ask us how we have made it up to the month of November, now we are entering December, then we'll go to Nakuru Menengai 8.
Ukituuliza namna vile tumeweza kumudu huu mwezi wa Novemba, na sasa tunaingia mwezi Disemba, na tutaenda katika mkutano mkuu wa Bwana kule Menengai.
The free oxygen that we have breathed, free.
Ile hewa safi ambayo tunapumua ya bure.
If you want to know that this oxygen is expensive, go to Nairobi Hospital, then enter a ward called High Dependency Unit Ward.
Iwapo unataka kujua kwamba hii hewa safi ni ya bure kabisa na ni ya dhamani, enda katika hospitali ya Nairobi ili na uende katika chumba cha walio mahututi, ama tu katika hospitali ya Kenyatta, katika chumba cha walio mahututi,
Oh, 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 oh. Or just Kenyatta Hospital. ICU. People, men and women are paying for the free oxygen.
utapata kwamba wanaume na wanawake wanalipia ile hewa safi.
It is not now free anymore.
Sasa sio bure tena.
The Lord has helped us.
Bwana ametusaidia.
How many agree with me that the Lord has helped us?
Ni wangapi wanakubaliana nami kwamba Bwana ametusaidia?
The entire year.
Mwaka mzima, mwaka wote Bwana ametusaidia.
Bwana ametusaidia. Kuja kalia hii mami. Mami. Niitie udada. Ukirudi utakalia hapa mbele ya red hapa. Thank you. The Lord has helped us.
Bwana ametusaidia.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
The same Moses is back. Huyo Musa amerudi.
Musa yule yule amerudi.
And listen.
Nasikiliza.
Ametusaidia.
Ametusaidia.
The blessings of the Lord.
Baraka za Bwana.
People have been blessed.
Watu wanabarikiwa.
Bwana amesaidia watu.
Bwana amesaidia watu.
Jehovah ametusaidia.
Jehova ametusaidia.
So he's reminding them.
Kwa hivyo anawakumbusha.
Oh, rudisha ile scripture hapa. Rudisha. Return it there.
Rudisha hilo andiko hapa.
He is reminding them, blessed people.
Anawakumbusha.
He is reminding them that the Lord your God
Anawakumbusha ya kwamba Bwana Mungu wenu
has blessed you in all the work of your hands.
amewabariki kwa kazi yote ya mikono yenu.
He has watched over you,
Amewalinda
over your journey
katika safari yenu, katika jangwa hili kubwa.
through this wilderness. This entire 40 years,
Kwa miaka hii 40 Bwana Mungu wenu amekuwa pamoja nanyi na haujakosa kitu.
the Lord your God has been with you, and you have lacked nothing. But the thing is, let us read and the other verses 8.
Lakini kitu ni hiki.
Verses 8.
Mstari wa 8.
So he's reminding them. This whole scripture, you can read. He is actually reminding them their journey.
Anawakumbusha ile safari.
He's reminding them their journey.
Anawakumbusha ile safari.
And he's telling them, listen now.
Na anawaambia sikiliza sasa.
The Lord has been with us.
Bwana amekuwa pamoja nasi.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Hakuna shida wakati Bwana ametusaidia tunaweza imba anything. Are we together? Let us do that.
Wacha tuimbe huo.
Ombi langu. Just one scripture. And then we are going, we are doing very well.
Andiko moja. Tunaendelea vyema kabisa.
Lakini ukweli tu jameni, nani Bwana amemsaidia kwa hii madhabahu?
Lakini ukweli kabisa ni nani Bwana amemsaidia kwa madhabahu haya?
Kweli kabisa, nani Bwana amemsaidia? Bwana ametusaidia.
Bwana ametusaidia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Oh, worshipers wameenda.
Wanaibada,
Wameenda. Walienda. Au wacha hizo instrumental zi. Kama tu yeyote tu ambaye amesaidiwa na Bwana, inua tu mikono juu hivi kidogo.
kama Bwana yeyote amesaidiwa na Bwana, inua tu mikono namna hii.
Just lift up your hands. If the Lord has helped you. Utatusaidia Kela. Are you able? Pick it up, we sing the Lord. Just one stanza here, that we may honor the Lord for this scripture here.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu peke yangu,
Inua tu mikono tuabudu Jehova. Wacha tuabudu Jehova.
ombi langu peke yangu, uwe nami. Ombi langu peke yangu, uwepo uwe nami. Ombi langu peke yangu,
Cameraman wetu wako wapi?
Tu mikono tumwabudu.
Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako uwe nami, uwepo wako uwe nami, uwepo wako uwe nami, oh, uwepo wako uwe nami, uwepo wako uwe nami.
We are right on time today. Yeah. Ryan. Inua tu mikono tumwabudu.
Ombi langu peke yangu, uwepo uwe nami, ombi langu peke yangu, uwepo uwe nami, ombi langu peke yangu, uwepo uwe nami, uwepo wako uwe nami, uwepo wako
Bwana. Uwepo wako, uwepo wako,
uwe nami, uwepo wako
uwepo wako Bwana.
uwe nami.
Yeah. Uwe nami. Vigelegele to this sweet loving Jesus.
Vigelegele kwa huyu Yesu apendezaye sana.
I can hear you, church.
Siwasikii kanisa.
Listen. Reduce to kidogo, kidogo tu.
Sikiliza.
These are serious things. Reduce to kidogo sasa. He's reminding them.
Anawakumbusha hiki kitabu,
This book, they are remembering the wanderings of Israel.
wanakumbuka ile matendo kule Israeli, na anawakumbusha
And he's reminding them about the battles the Lord has won for them.
kuhusiana na vile vita ambavyo Bwana amewashindia, na mwisho wa siku anawaomba
And at the end of the day, he's requesting them that owing to the faithfulness of God,
ya kwamba mkizingatia ule uaminifu wa Bwana, sasa mtii, msimuangushe katika mtembeo wenu wa wokovu.
now obey him. Don't disappoint him. In your walk of salvation, never disappoint him.
Usimufeli.
He has not disappointed you.
Yeye hajakufeli.
When you were sick, he helped you.
Wakati ulikuwa mgonjwa alikusaidia.
You never slept hungry.
Yeye haukulala njaa.
Jehovah has helped you.
Yehova amekusaidia.
Please don't disappoint him.
Tafadhali usimufeli Bwana.
Don't disappoint him.
Usijaribu. Usimufeli Bwana.
Even for that alone, for how good he is.
Hata kwa hiyo tu, kwa namna vile alivyo mzuri.
Even a donkey knows his master.
Hata punda anamjua mchungaji wake.
He can be able to say,
Anaweza kusema
this master has been good to me.
ya kwamba huyu Bwana amekuwa mzuri kwangu, na basi atarudi nyumbani.
And he will go back home. Let us walk with Jesus
Wacha tutembee na Yesu katika wokovu wetu.
in our salvation. Blessed people, I'm finishing the last scripture in the book of Deuteronomy.
Watu wabarikiwa.
Then I read 3 in the New Testament. Deuteronomy 23:14.
Kumbukumbu la Torati
23, 23,
23
14.
Deuteronomy 23,
Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 14.
verses number 14. Woi, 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 woi. Let us read. Jehovah has been good.
Wacha tusome. Bwana Yehova amekuwa mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Deuteronomy 23:14.
Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 14.
The camp must be holy. He is now giving instructions.
Sasa anapeana maagizo.
The Lord has been good to them.
Bwana amekuwa mwema kwao, amewapigania vita.
He has fought battles for them. Hallelujah.
Haleluya.
Now he's giving his own requirement, and his requirement is not burdensome.
Na sasa anapeana hitaji lake mwenyewe, na hitaji lake si mzito.
He's saying in Deuteronomy 23,
Anasema katika Kumbukumbu la Torati 23
the camp must be holy.
ya kuwa kwa kuwa Bwana Mungu wenu,
The camp must be holy. Verses 14. Deuteronomy 20.
mstari wa 14.
In fact,
Hata hivyo,
let me share with you this scripture. Let us read verses 13.
wacha nishiriki pamoja nanyi hili andiko. Wacha tusome mstari wa 13.
He's saying verses 13.
Anasema mstari wa 13,
Each of you must have a spade a part of your equipment. Verses 13, jameni.
kama sehemu ya vifaa vyenu kuweni na kitu cha kulimia,
Whenever you relieve yourself,
nanyi mnapojisaidia
dig a hole with a spade and cover the excrement.
chimba shimo na kisha funika kile kikutokacho.
The camp must be holy.
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu hutembea katika kambi yenu, ili
Ngoja kidogo wewe. The camp must be holy.
lazima kambi iwe takatifu,
For the Lord your God moves around in your camp
maana Bwana Mungu wenu anazunguka na kuzunguka katika kambi yenu kuwalinda
to protect you and to defeat your enemies.
na kuwashinda maadui zenu.
He must not see any shameful thing among you,
Asione kitu chochote cha aibu miongoni mwenu,
or he will turn away from you.
la sivyo atawageuka.
So he is giving a requirement.
Kwa hivyo anapeana hitaji, ile maelekezo, maagizo, naye anasema ya kwamba sasa
The oracles, the instructions. And he's saying that now that the Lord is moving around you,
ya kwamba Bwana anazunguka miongoni mwenu,
the camp must be holy.
basi kambi lazima iwe takatifu.
Why?
Kwa nini?
Jehovah Yahweh himself is walking among you
Yehova Yahweh mwenyewe anatembea miongoni mwenu
so that he may be able to protect you.
ili kwamba apate kuwalinda,
And if he find any shameful thing
na iwapo atapata kitu chochote kitiacho aibu katika kambi yenu,
in your camp, he will turn away from you.
basi atawageuka na waondokee.
So even you in your homes,
Kwa hivyo hata nyinyi katika maboma zenu, popote ambako mnatoka,
wherever you are coming from, ensure that your camp is holy.
hakikisha kwamba kambi zenu ni takatifu.
Why?
Kwa nini?
The cloud of Jehovah.
Wingu la Yehova.
We have seen the cloud of God.
Tumeona wingu wa Mungu.
Hivyo ndiyo anasema sasa.
Hivyo ndivyo anasema sasa.
And I just wanted to take you through those scriptures. Then let us read the book of Genesis 5:24 now.
Wacha tusome Mwanzo 5:24.
Genesis 5:24.
Mwanzo 5:24.
Genesis 5:24, blessed people.
Mwanzo 5:24, watu wabarikiwe.
Genesis 5:24.
Mwanzo 5:24.
We are reading now in the mighty name of Jesus.
Tunasoma sasa katika jina kuu la Yesu.
Genesis 5:24.
Mwanzo 5 mstari wa 24.
Let us read now.
Wacha tusome sasa.
Genesis 5:24, blessed people.
Mwanzo 5:24, watu wabarikiwa.
We are reading now.
Tunasoma sasa.
The Bible says, hallelujah.
Biblia inasema, haleluya.
When Enoch was 65 years old.
Wakati Enoki alikuwa na miaka 65.
Oh, yeah. Sorry.
Samahani.
We begin from verses 21.
Tuanzie mstari wa 21.
When Enoch was 65 years old,
Wakati Enoki alikuwa na miaka 21,
he became the father of Methuselah.
akafanyika babake Methusela.
Methuselah. After the birth of Methuselah,
Na baada ya kuzaliwa Methusela,
Enoch lived in close fellowship with God for another 300 years.
Enoki aliishi katika uwepo wa Bwana kwa miaka mingine 300.
And he had other sons and daughters.
Na alikuwa na wana na mabinti wengine.
Enoch lived 365 years.
Enoki aliishi miaka 365.
Actually, the New Living Translation is very powerful.
Hata hivyo tafsiri ya New Living ni ya nguvu sana.
And then it says, altogether Enoch lived a total of 365 years. But New Living Translation,
Inasema kwamba kote kote Enoki aliishi miaka 365.
then put verses 24.
Weka mstari wa 24.
He says, Enoch walked faithfully with God.
Inasema kwamba Enoki alitembea kwa uaminifu na Bwana
Then he was no more because God took him away.
na hakuwepo tena, maana Bwana alimchukua.
But you see that in the New Living Translation,
Lakini unaona ya kwamba katika tafsiri ya New Living anasema
he says, he walked in close fellowship with God.
ya kwamba alitembea katika kukaribu sana na uwepo wa Bwana.
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
He walked in close fellowship.
Alitembea katika ushirika wa karibu sana. Hey!
This scripture says, so you can be able to say
Ili andiko linasema, kwa hivyo unaweza kusema ya kwamba kutembea na Mungu
that walking with God involves walking in faithfulness with God.
inahusisha kutembea kwa uaminifu na Mungu.
Number two, walking in close fellowship with God.
Ya pili, kutembea katika kushiriki kwa ukaribu sana na Mungu.
If I had time, I would have shown you the same scripture.
Kama ningelikuwa na wakati, ningeliwaonyesha andiko lilo hilo, lakini wacha niwaonyeshe hata hivyo.
But let me show you anyway. The book of 1 Corinthians.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza
chapter number 2,
mlango ni wa pili
verses number 9.
mstari wa 9.
Let me read it for you here, please.
Wacha niwasomee hapa.
Uwepo wako Bwana uwe nami. 1 Corinthians 1:9, 1:9.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 9.
1:9, sorry, not 2:9. Say 1:9.
Mlango wa kwanza mstari wa 9, samahani.
1:9. He walked in close fellowship. Oh.
Alitembea katika ushirika wa karibu.
Oh. He had no Bible.
Hakukuwa na Biblia.
Cripples had not walked.
Viwete hawakuwa wametembea.
The cloud of Yahweh had not yet come.
Wingu wa Bwana hakuwa amekuja.
But he woke up every day.
Lakini aliamuka kila siku na akaangalia juu.
And he looked above. He looked at the trees.
Aliangalia miti, aliangalia anga na akasema ya kwamba lazima kuwe na Mungu.
He looked at the skies. And he said, there must be God. And he walked in close fellowship with God.
Na akatembea katika ushirika wa karibu sana na Mungu.
Wow.
Hey.
I.
Hey.
Vigelegele to Jesus.
Vigelegele kwa Yesu.
Wako Bwana Yahweh wena. We are coming, we are coming. He says,
Anasema, sikiliza, anasema Mungu ambaye mmemuita atafanya hili,
listen, he says, God will do this, for he is faithful to do what he says.
maana yeye ni mwaminifu kufanya kila anachosema, na yeye
And he has invited you.
amekualika wewe.
Ambia mwenzako he has invited you. Mwambie it is you.
Mwambie mwenzako amekualika wewe.
No, no, no. Mwambie it is you, you.
Mwambie ni wewe, ni wewe.
Aongelei mtu mwingine, it is you. Tell him, tell him, tell him again.
Haongelei mwingine, ni wewe. Mwambie.
Mwambie it is you.
Mwambie ni wewe.
Tell him he has invited you.
Mwambie amekualika wewe.
He says he is faithful in his part.
Anasema ya kwamba ni mwaminifu,
He will do what he says.
atafanya kila anachosema.
If he says he will deliver you to the eternal glorious kingdom of God, he will come and deliver you to the eternal glorious kingdom of God.
Akisema kwamba atakuokoa uingie katika ufalme wa milele wa Mungu, atakuja na kuokoe uingie katika ufalme wa milele wa utukufu wa Mungu.
He says he is faithful.
Anasema yeye ni mwaminifu, atafanya kila anachosema.
He will do what he says. And he has invited you.
Hey, amekualika wewe.
Where?
Kwa wapi?
He has invited you.
Amekualika.
He has invited you into partnership
Amekualika katika ushirika na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu.
with his son, Jesus Christ, our Lord. He has invited me.
Amekualika.
But now look, umeiweka in New Living Translation, put it in NIV.
Lakini sasa angalia,
I show you the same scripture in NIV.
iweke katika tafsiri ya NIV.
Look,
Andiko lilo hilo katika tafsiri ya NIV.
he's saying God is faithful, who has called you into fellowship with his Son, Jesus Christ, our Lord, our Lord.
Anasema kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye mumeitwa naye ili muwe na ushirika na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu, ni Bwana wetu.
That is why we normally say,
Hapo ndipo kila mara tunasema, wacha tuiseme pamoja.
let us say all together, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit Be with us now and forevermore. Amen. Yeah. Now you understand.
Sasa unaelewa.
It is not just a normal song that is sung when people go out.
Sio tu wimbo wa kawaida ambao unaimba wakati watu wanataka kuondoka.
This is a prayer that you may walk into close fellowship with the Holy Spirit.
Hili ni ombi ya kwamba upate kutembea na katika ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu, ili kwamba anaposema tubu, unatubu tu.
So that when he says repent, you just repent. Blessed people, let us clap to the Lord.
Watu wabarikiwa, wacha tumpigie Bwana makofi.
So permit me now that I read the following scriptures now very quickly.
Kwa hivyo niruhusu sasa
One is Micah 6:8.
nisome maandiko yafuatayo kwa haraka sana.
Micah 6:8.
Mika 6:8.
But he says, Enoch walked with God
Enoki alitembea na Bwana hadi akanyakuliwa.
until he was no more. Remember that our objective is that we may arrive at the church at the door. The church at the door. Na tutazunguka tu mpaka wakati tunafikia the church at the door. You will make up your point.
Kumbuka kwamba hatima yetu ni kufika katika lile kanisa loko langoni.
You'll make up your mind. You'll make up your mind. So Micah 6:8, nisomea haraka haraka hizi nasoma mbio mbio.
Kwa hivyo Mika 6:8, Mika 6 mstari wa 8, Biblia inasema amekuonyesha yaliyo mema, e mwanadamu.
Micah 6:8. Micah 6:8, the Bible says, He has shown you, O mortal, what is good. He says, this is now what is good. Amekuonyesha mwanadamu wewe
Amekuonyesha mwanadamu wewe ya kwamba hiki ni kizuri.
ya kwamba this is good. He doesn't say the dhahabu and silver is good. He says he has shown you what is good.
Wanasema kwamba fedha na dhahabu ni vizuri. Amekuonyesha kilicho kizuri.
He says what is good he has shown you.
Anasema kwamba amekuonyesha kilicho kizuri.
And what does the Lord require of you?
Na basi Bwana anahitaji ufanye nini?
Number one, as you walk with him, to act justly.
Ya kwanza kabisa, unapotembea pamoja naye, kufanya kwa uhaki.
Yani ukuwe na uhaki, mizani yako iwe ya uhaki.
Uwe na uhaki, mizani yako iwe ya uhaki.
Number two, and to love mercy
Ya pili, na kupenda rehema
and to walk humbly with your God.
na kutembea kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Vigelegele to Jesus.
Vigelegele kwa Yesu.
Another scripture.
Andiko lingine, Kumbukumbu la Torati 10:12.
Deuteronomy 10:12. Niweke tu haraka, Deuteronomy 10:12.
Niwekee tu haraka tafadhali. Kumbukumbu la Torati 10:12.
Deuteronomy 10:12.
Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12.
Deuteronomy 10:12.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari wa 12.
Very quickly, guys, I'm waiting. He says, and another thing again.
Anasema kitu kingine tena.
He says, and now Israel,
Anasema sasa Israeli,
what does the Lord your God ask of you?
Bwana Mungu wako anataka nini?
But to fear the Lord your God.
Ili kumucha Bwana Mungu wako.
Number two, to walk in obedience to him.
Ya pili, kwenda katika njia zake.
Number three, to love him.
Ya tatu, kumupenda.
Number four, to serve the Lord your God
Ya nne, kumtumikia Bwana Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote.
with all your heart, with all your soul. Oh!
Hey!
Vigelegele.
Vigelegele.
Hey, hey. Oh, Genesis 6:9.
Mwanzo 6 mstari wa 9.
Tuzisome tu mbio mbio that you may have Genesis 6:9.
Tuisome tu mbio mbio. Mwanzo 6 mstari wa 9.
This is the account of Noah. Genesis 6:9.
Mwanzo 6 mstari wa 9.
Genesis 6:9.
Mwanzo 6 mstari wa 9.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is the account of Noah
Hivi ndivyo vizazi vya Noa.
and his family.
Na pamoja na familia yake.
He says there were many families during those times.
Anasema kwamba kulikuwa na familia mingi wakati huo.
The family of so and so.
Familia ya fulani wa fulani.
But the Bible picks one family
Lakini Biblia inachukua tu familia ya mtu mmoja na inalenga juu ya hiyo familia.
and focuses on that family. And he says, listen, the nations of the world, here is a family, a family of Noah.
Na inasema sikiliza, ulimwengu wote, hapa kunayo familia, familia ya Noa,
Noah and his family.
Nuhu na familia yake.
This is the account of Noah and his family.
Hivi ndivyo vizazi vya Noa.
Even me, I want that one day the Lord may stand before the angels, Jesus, because he says in his word, and he says, this is the account of the family of so and so.
Hata mimi ninataka kwamba siku moja Bwana aweze kusimama mbele ya malaika na aseme kwamba hivi ndivyo vizazi vya fulani wa fulani.
How many desire like that?
Ni wangapi wanatamani hiyo?
Even me, I desire from my heart.
Mimi natamani hiyo.
He says, this is the account of Noah and his family.
Anasema hivi ndivyo vizazi vya Noa na familia yake.
Noah was a righteous man, blameless among the people of his time.
Noa alikuwa mtu wa haki, mkamilifu miongoni mwa watu wa wakati wake.
And he walked faithfully with God.
Tena alitembea na Mungu
Hey, kwa uaminifu.
kwa uaminifu.
Woo.
Hey.
Second Chronicles 17, 3 and 4.
Mambo wa Nyakati wa Pili 17:3 na 4.
17, 3 and 4. Second Chronicles 17, 3 and 4.
Mambo wa Nyakati wa Pili,
Second Chronicles 17, 3 and 4 again.
Mambo wa Nyakati wa Pili 17:2 na 4 tena.
He says, the Lord was with Jehoshaphat
Anasema mstari wa Bwana Mungu alikuwa na Yehoshafati
because he followed the ways of his father David.
kwa sababu katika miaka yake ya mwanzoni alienenda katika njia za Daudi baba yake.
He did not consult the Baals.
Hakutafuta Mabaali.
There is no bigger statement as the Lord was with Jehoshaphat. Bwana alikuwa na Jehoshaphat.
Hakuna neno kubwa kama vile Bwana alikuwa na Yehoshafati.
Oh. He says, the Lord was with Jehoshaphat.
Anasema kwamba Bwana alikuwa naye Yehoshafati.
Verses 4.
Mstari wa 4 anasema, mstari wa 4 anasema,
He says, verses 4 says, but sought the God of his father
bali alimtafuta Mungu wa baba yake
and followed his commands rather than the practices of Israel.
na kuzifuata amri zake badala ya kufuata desturi za watu wa Israeli.
Here is a man who sought the Lord.
Huyu ni kuna mtu aliyemtafuta Bwana
At a time when people are seeking wealth,
wakati ambapo watu walikuwa wanatafuta mali, wakati watu wanatafuta pesa, wakati watu wanatafuta kujulikana, wakati watu wanatafuta kutambuliwa, wakati watu wanasema ninataka shamba, ninataka vitu vya ulimwengu huu, wakati watu wanasema
when people are seeking money, when people are seeking to be known, when people are seeking recognition, when people are saying, I want shamba, I want the things of this world. When people are saying, when I die, I want to be buried there.
wakati ninakufa nataka nizikwe pale, wakati watu wanaandika wasia na wanasema
When people are writing wills and they are saying, I want to be a big man in the society.
nataka niwe mtu mkubwa katika jamii.
Here is a very true story.
Hapa kuna hadithi ya ukweli.
There is no many things in this story that is given here.
Hakuna mambo mengi katika hii hadithi ambayo imepeanwa hapa.
The only thing we read in the Bible, it said he sought God.
Kitu kimoja ambacho tunakisoma katika Biblia, anasema alimtafuta Mungu, alimtafuta Mungu, alimtafuta Mungu.
Alimtafuta Mungu. He sought God. Wapendwa wa dhamana, what more would you require in this world?
Wapendwa wa dhamani, basi ni nini zaidi ambacho utahitaji?
Today I want you to look at your life.
Leo ninataka kuangalia maisha yako.
You know inside your heart that there is something that is not right.
Unajua ndani ya moyo wako ya kwamba kuna kitu ambacho si sawa,
That there is something that the Lord may check today.
ya kwamba kuna kitu ya kwamba Bwana akiangalia leo ataona kwamba haiko sawa.
Na ataona haiko sawa. Pengine ni masengenyo.
Yawezekana ni masengenyo, labda ni vitina,
Pengine ni fitina. Pengine ni roho ya kugonganisha watu.
labda ni roho ya kugonganisha watu, labda ni uasherati, ama labda ni tamaa, ama labda ni upendo wa dunia hii na vitu vya dunia hii.
Pengine ni usherati. Na pengine ni tamaa. Na pengine ni upendo wa dunia hii na vitu ya hii dunia. You know inside your heart.
Unajua ndani ya moyo wako.
As I finish, blessed people,
Ninapomaliza, watu wabarikiwa, niruhusu nisome haya maandiko mawili ninapotamatisha.
allow me read these two scriptures as my concluding scriptures. One is in the book of Romans 6:4.
Moja ni katika Warumi 6:4, andiko moja tu, Warumi 6 mstari wa 4.
Actually, just one scripture. Romans 6:4. What does it mean to walk with God?
Inamaanisha nini kutembea na Bwana?
We are going to explore that journey.
Tunaenda kuingia katika mtembeo huo,
And remember, nia yetu and our objective is that siku moja tusifungiwe mlango.
na angalia nia yetu na wajibu wetu ya kwamba siku moja tusifungiwe mlango.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Tusifungiwe mlango.
Tusifungiwe mlango.
Tusifungiwe mlango.
Tusifungiwe mlango.
Look at what he says.
Angalia kila anachosema.
Anasema hivi.
Anasema hivi,
We were therefore buried with him
kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti,
through the baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead
ili kama vile Kristo alivyofufuliwa toka kwa wafu kwa kufufuo wa Baba,
through the glory of the Father, we too may have a new life.
vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenda katika upya wa uzima.
He says, tuende katika upya wa uzima.
Anasema katika upya wa uzima.
Anasema sasa sisi tulikwisha zikwa na Yesu Kristo
Anasema kwamba sisi tulishazikwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika lile tendo la ubatizo.
katika lile tendo la ubatizo. Na anasema tukisha kuwa tumezikwa na yeye katika lile tendo, tukio kubwa sana la ubatizo.
Anasema kwamba tukishazikwa pamoja naye katika lile tukio kubwa sana la ubatizo,
Anasema basi sisi tumefufuliwa na yeye.
anasema kwamba sasa sisi tumefufuliwa na yeye, na kusudi ni moja,
Na kusudi ni moja. For if we have been united with him in a death like this,
ya kwamba iwapo tumeunganika pamoja naye katika kifo namna hii,
we will certainly also be united with him in a resurrection like this.
hatimaye nasi pia tutaunganika pamoja naye katika ufufuo namna hii.
Please give me Philippians chapter 3.
Tafadhali nipe Wafilipi mlango wa 3.
Philippians chapter 3.
Wafilipi mlango wa 3.
When Paul understood these things,
Wakati Paulo alielewa mambo haya,
he had only one word to say.
Alikuwa tuna neno moja la kusema.
One word to say.
Neno moja tu la kusema.
Give me Philippians 3.
Nipe Wafilipi mlango wa 3.
This walk with God.
Huu mtembeo na Mungu.
Hii toba yenye unasikianga toba kila siku.
Hii toba ambayo mnasikia toba kila siku ni ngumu wakati mwingine.
It is tough sometimes. The journey may be painful.
Safari yaweza kuwa ya uchungu, ya kumaanisha wakati mwingine
It is serious sometimes. You are called to shed off sin.
umeitwa ili kwamba ukatanishwe na dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
He's saying, verses number, he was writing to the church in Philippians.
Anasema alikuwa anaandika kanisa katika Filipi.
One of the final letters he wrote.
Mojawapo ya barua za mwisho alizoandika
Because you don't read Philippians 1 or Philippians 2. It's just Philippians, the church in Philippi. It was in a place called Philippi.
Ilikuwa mahali paitwapo Filipi.
And he begins to write to them of certain crucial matters that pertains to our faith.
Na akaanza kuwaandikia wakiwaambia kuhusiana na mambo fulani nyeti ambayo yanahusiana na imani yetu.
And he tells them, Father, my brothers and sisters, so you know that he's addressing the church.
Na anawaambia hatimaye ndugu zangu, unajua sasa kwamba anauzungumza na kanisa ya kwamba furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord. It is not trouble for me to write the same things to you again. It is safeguard for you. Now listen.
Mimi kuandikia mambo yale yale haikuniudhi, kwa maana ni kinga kwa ajili yenu.
Yeah. In other words, he's saying, the things that I'm going to speak to you, they are called safeguards.
Maneno mengine anasema ya kwamba mambo ambayo ninaenda kunena pamoja nanyi ni mambo ambayo yanaitwa ulinzi.
They will safeguard your walk with God.
Italinda mtembeo wenu na Mungu.
They will safeguard your salvation.
Italinda wokovu wenu.
He says, verses 3, 2.
Anasema mstari wa pili, mstari wa tatu anasema, mstari wa tatu anasema,
Verses 2, he says. Verses 2, he says, watch out for those dogs.
kwa maana sisi ndio tulio,
Watch out for those dogs.
basi jihadharini na mbwa wale watenda maovu,
Those evildoers. Those mutilators of the flesh.
jihadharini na wajikatao miili yao.
He was talking about the Pharisees that they says, verses 3.
Mstari wa tatu anasema,
For it is we who are the circumcision,
kwa maana sisi ndio tulio tohara,
who serve God by his Spirit,
sisi tumwabuduo Mungu katika roho,
who boast in Christ Jesus,
tunaona fahari katika Kristo Yesu,
and who put no confidence in the flesh.
ambao hatuweki tumaini letu katika mwili.
We don't put confidence in the flesh, meaning the flesh can fail.
Hatuweki tumaini letu katika mwili.
Then verses 4.
Kisha mstari wa 4.
Verses 4 he says, verses 4 20 he says, though I myself have reason for such confidence.
Mstari wa 4 anasema, mstari wa 4 anasema, ingawa mimi mwenyewe ninazo sababu za kuutumainia mwili,
Twende haraka sasa. If someone else thinks they have reasons to put confidence in the flesh, I have more.
kama mtu yeyote
Haraka haraka. Twende haraka.
akidhani anazo sababu za kutumainia mwili, mimi zaidi.
Circumcised on the 8th day,
Nilitahiriwa siku ya 8, mimi na Mwisraeli wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Ebrania, kwa habari ya sheria ni Farisayo, kwa habari ya juhudi haki ipita kutesa kanisa,
on the people of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of Hebrews, in regard to the law, a Pharisee. As for zeal, persecuting the church. Nani? As for righteousness,
nilikuwa nikitesa kanisa kuhusu haki
based on the law, faultless.
ipatikanayo kwa sheria.
In other words, anasema ya kwamba kama kuna mtu alitesa kanisa ni mimi.
Kwa maneno mengine anasema kwamba kama kuna mtu alitesa kanisa ni mimi.
Ndugu, kwa nini una fumble kusoma? Si utafute miwani kama uoni vizuri ndugu. Hallelujah.
Haleluya.
Anasema kama if there is somebody who persecuted the church, then it is me.
Anasema ya kwamba kama kuna mtu ambaye alitesa kanisa basi ni mimi.
Kama kuna mtu aliweka sheria ya Wayahudi, wewe.
Kama kuna mtu aliweka sheria ya Wayahudi ile iliyokuwa inasema usiue, usiibe, ile ilikuwa inasema ya kwamba chunga sabato,
Ile ilikuwa inasema usiue, usiibe. Ile ilikuwa inasema chunga sabato. Kuna ishara za kuenda kanisani.
kuna ishara za kuenda kanisani. Hey!
Mimi I was practicing to become a totomisa.
Mimi nilikuwa ninasoma kufanyika totomisa,
He says, but whatever were gains to me.
lakini chochote kinihusiana na mimi, anasema
He says, whatever were gains to me
lakini yoyote ambaye ilikuwa faida kwangu katika mtembeo huu wa wokovu,
in this work of salvation, I now consider loss for the sake of Christ.
sasa naihesabia kuwa bure kwa ajili ya Kristo, bure kwa ajili ya Kristo.
Bure kwa ajili ya Kristo. Nitembee na yeye, nikae na yeye.
Nitembee na yeye, nikae na yeye.
He says, what is more?
Anasema ni nini zaidi?
Ni nini zaidi?
Ni nini zaidi?
Jamani, uliza mwenzako ni nini zaidi?
Uliza mwenzako ni nini zaidi?
Muulize ni nini zaidi jamani?
Uliza mwenzako ni nini zaidi jamani?
What is more?
Ni nini zaidi?
I have seen that when people work for wealth in this world, when they are buried, wanazikwa tu kwa 5.6. Inaitwaje?
Nimeona wakati watu wakitafuta mali za dunia hii, wakizikwa wanazikwa tu katika ile futi 6 tu 5, na wanaacha pesa katika akaunti zao, wanaacha kila kitu.
5 by hivyo tu. And they leave money in their accounts. They leave everything. But he says, what is more?
Lakini anasema zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara,
I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord,
nikiangalia faida kubwa ipitayo kiasi ya kumjua Kristo Yesu Bwana wangu,
for whose sake I've lost all things.
ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote,
I consider them garbage
nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo,
that I may gain Christ. Nimpate Kristo, nifikie pale.
nifike pale.
He's saying, alafu angalia verses 9.
Anasema, angalia mstari wa 9.
Anasema, and be found in him,
Anasema, nami nionekane mbele zake,
not having a righteousness of my own
nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo,
that comes from the law, but that which is through faith in Christ. The righteousness that comes from God on the basis of faith.
haki ile itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani.
Verses 10.
Mstari wa 10 anasema,
He says, I want to know him.
nataka nimjue Kristo, nataka nitembee naye.
I want to walk with him. There are things that matter.
Kuna mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa.
He says, yes, to know the power of his resurrection
Anasema ndiyo, kujua nguvu za ufufuo wake
and participation in his sufferings,
na ushirika katika mateso yake,
becoming like him in his death.
ili nifanane naye katika mauti yake.
Anasema si hesabu ya kwamba nimekwisha fika jamani,
Anasema kwamba sihesabu kwamba nimefika jamani, lakini kuna mambo ya kimsingi.
lakini kuna mambo ya kimsingi. Anasema nasahau yaliyo nyuma, the achievements of this world.
Anasema kwamba nimesahau yaliyo mambo ya dunia hii.
I want to walk with God.
Ninataka nitembee na Mungu.
I want to walk with Jesus.
Ninataka nitembee na Yesu.
And I know you are here this morning and you are making that prayer that you want to walk with Jesus.
Na najua kwamba uko hapa asubuhi ya leo na unafanya hilo ombi ya kwamba unataka kutembea na Yesu.
We will go deeper in this series of the Church at the Door.
Tutaingia kwa vilindi kabisa katika huu mfululizo wa mafunzo ya walio mlangoni, ndani ya moyo wako ya kwamba haujatembea vyema na Bwana.
But you know, inside your heart, that you have not walked with God. And your desire today is that, Lord, I want to walk with you.
Na tamanio lako leo ni kwamba Bwana, nataka nitembee nawe.
If there is any sin in my life, Lord, remove it.
Kama kuna dhambi katika maisha yangu, Bwana iondoe.
Nisaidie tu nitengeneze mpaka niingie Jehova.
Nisaidie tu nitengeneze hadi niingie Bwana wangu.
There is one thing, one time we were making a prayer with some group of brethren and we were saying, oh, the Lord, Lord, please, menyana tuna sisi mpaka tutembee na wewe.
Wakati fulani tulikuwa tunaomba na kikundi fulani cha watu, tulikuwa tunamwambia Bwana, Bwana tafadhali menyana tu na sisi mpaka tutembee na wewe.
Wakati pembe itamea, Bwana ikate.
Wakati pembe inamea ikate.
Kama kiburi kitainuka ndani yetu, Bwana iondoe.
Iwapo kiburi itainuka ndani mwetu, Bwana iyushe.
Kama majivuno na kujigamba na kujipiga kifua itainuka ndani yetu, ni heri Bwana iondoe.
Kama kuna kujipa, ni heri Bwana uiondoe,
Lakini akang'ang'ane na sisi mpaka tukaingie mbinguni.
lakini ang'ang'ane na sisi hadi tuingie mbinguni.
Anasema kuna mambo nataka niyajue. Anasema to know Christ,
Anataka kumjua Kristo, kujua nguvu za ufufuo wake
to know the power of his resurrection and the participation of his suffering,
na kushiriki katika mateso yake,
that I may be like him
ili kwamba afanane nawe katika kifo chake.
in his death. What is your prayer today when the church is about to enter?
Kwa nini leo wakati kanisa liko karibu kuingia,
Anasema nikapatikana ndani yake, sio nikiwa na uhaki wangu mimi mwenyewe, maana maandiko yanasema ya kwamba uhaki wa binadamu ni kama matambara mbele za Bwana.
Biblia inasema kwamba haki ya kibinadamu ni kama tambara mbele za Bwana.
Ni kama matambara mbele za Bwana. Niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, Bwana naomba niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, Bwana naomba niwe kama Yesu, niwe If you are there, I want you to bow down your head.
Iwapo uko pale, nataka uinamishe kichwa chako.
And I want you to speak to your heart today.
Nataka unene na Yehova leo.
Oh, Lord, I pray. Oh, I want to be like Jesus. Niwe kama Yesu. Oh, niwe kama Yesu. Baba, naomba niwe kama Yesu. Niwe kama Yesu. Oh, niwe kama Yesu. Thank you, Jesus. Oh God. Niwe kama Yesu. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Baba, naomba niwe kama Yesu. Niwe kama Yesu. Baba, naomba Baba kama Yesu. Kwa kupigwa kwangu niwe kama Yesu. Yawe Baba, naomba Yawe kama Yesu. Yesu. Lord, I want to be like Jesus. Yesu. Ah, Baba, naomba Yawe. Fungua tu kinywa chako, nena na Jehova. I want to be like Jesus. I want to be like Jesus. Oh Lord, I pray. I want to be like Jesus. I want to be like Jesus. I want to be like Jesus. Oh Lord, I pray. Want to be like Jesus. Let's go. I want to be like Jesus.
I want to be like Jesus. Oh Lord, I pray. I want to be like Jesus. I want to be like Jesus.
Jesus.
I want to be like Jesus.
Oh Lord, I pray. Oh Lord, I pray.
Oh
Oh Lord, I pray.
I want to be
Fungua tu kinywa chako, nena na Jehova. Mwambie leo, Mungu, nataka tu nikawe na wewe, niishi na wewe Jehova, nitembee na wewe, nikawe na wewe Jehova. Wewe uishi ndani yangu Bwana. Oh God, I want to be like you, Jesus. Oh God,
I want to be
I want to be like you, Lord. I want to be like Jesus, oh God. I want to be like you.
like Jesus.
You're the one that we want, Jehovah, today, oh God.
Oh Lord, I pray.
Oh God, I pray, I want to be like you.
I want to
You're the one that I want, oh God. You're the one that I want, oh God. Oh, like Jesus.
be like
Us rise up on our feet now. Tusimame tukamrudie Bwana.
Wacha tusimame tukamrudie Yesu.
Tusimame tukampokee Yesu.
Tumpokee Yesu.
Tusimame tukampokee Yesu.
Tusimame tumpokee Yesu.
Tusimame jameni, mbio mbio tumalize ibada sasa.
Tusimame kwa haraka tafadhali tumalize.
Baba, naomba niwe kama Yesu, nitembee nawe kwa kulia kwangu. Baba, naomba niwe kama Yesu, kama Yesu, niwe leo. Tusimame wote tukampokee Yesu.
Tusimame wote tumpokee Yesu.
Tamanio la moyo wetu jioni ya leo, tuwe kama Yesu.
Tufanane na Yesu.
Inueni mikono juu tukampokee Yesu. Thank you. Just lift up your hands to receive Jesus.
Inueni mkono tumpokee Yesu.
Watoto wote, kila mmoja mwenye ako nje aingie ndani, tunampokea Yesu tafadhali. Wale wote wako nje, ingieni ndani haraka haraka.
Walio nje wote waingie ndani.
Wale wote wako nje tafadhali ingia ndani. Let us get inside quickly, quickly, quickly. We are receiving Jesus.
Wacha tuingie ndani kwa haraka sana tafadhali.
Let's lift up our hands high above our head.
Tuinue juu mikono yetu juu ya vichwa vyetu.
Thank you, Jesus, the Son of God.
Asante Yesu mwana wa Mungu.
High above your head.
Juu ya vichwa vyenu.
Say, Mighty Jesus,
Sema Yesu mkuu,
today
leo
I have heard your word,
nimelisikia neno lako,
and today
na leo
I receive you, Jesus,
ninakupokea Yesu
as Lord and Savior
kama Bwana na Mwokozi
in my life.
katika maisha yangu.
Today,
Leo
in the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu
I am born again.
nimeokoka.
Amen. Let us clap to the Lord.
Wacha tumpigie Bwana.